Ino indi gatuthi nara ntere cia Nkabune nara ntugu inkai nkuruku twathie na mbere kwa twikuretagira riboti ya kari ntere ino cia Nkabune kwina mbere kwigua bakibumagiria na kuandamana nuntu bwa mwarimu munene wa cukuru ino na ara bathie na mbere kwa bakiendekithagia ewe kiumaga ubicini kana kiumaga cukuru ino na ara mwankira imunthi turi akari bethiritwe bakina mbere kwa bakibumagiria na kuandamana bakionanagiria kuria kwenerwa kwao nontu kinya mwarimu uyu kwithirwa akiuma rukanda-ini cukuru ino bado ari ubichini ya cukuru ino ontu burakari bethiritwe bakina mbere kwio bakimenagiria anene. Riboti iria tubangiritwe bukathani mwandiki wetu wa ndeto Mwenda Kinoti.
Akari ntere cia Nkabune muthejo narua nibathithitie maandamano bakimeneria mwarimu munene wa cukuru ya Nkabune Technical bakiuga amwe na kwithirwa athamithitue mwankira nandi atauma ku na nteto ciegie cukuru iu neka ciitite na mbere kwangaratana.
Wakati tuliandamana mara ya kwanza, tuliambiwa the institute owns around 6,000 students. But ukikuja kwa ground, we have less than 1,000 students. So tuliwaindiwa siku 21 watakuwa wametekeleza jambo hapa. But as we speak now, there's nothing that has been done. So the intimidation went on, even the facilities that we have been using as a community. Kama uwanja pale, waliweka kufuri, we cannot access the ground. So we are demanding lazima aende. Yes.
Sasa tunauliza, yu Penina amepewa transfer kwenda wapi? Kwenda Igembe. Mugayo muoe na haki umpe. DC alifanya ile ambayo tulimwambia na akaenda akapewa barua. Yeye akakimbia tena akachukua barua stay, hakuja kaa hapa. Jana tunaambia tena tupeane 21 days. Halafu tukamwambia tukienda tena ataenda pale aungane apate yale pesa apewe stay. Itakuwa stay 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 mpaka lini? Saa hii tukaletea community hiyo habari, wanasema ni sasa, kama sio sasa ni sasa. Sasa hii. Kwa hivyo ndio tunasimama hapa. Kama aondoki, tutaka hapa hata siku 3 mpaka mambo yetu isikizwe.
Nyumba ziko hapo hazina wanafunzi, na unajua uchumi ya Nkabune inategemea hii shule. Kwa hivyo tunaona ni vizuri tu management ibadilishiwe, tuone kama tutapata mtu mwingine mwenye anatusaidia. Huyu mama ni afadhali tu aende, ni kwa sababu hata wenye walikuwa wanapewa casual laborers huku shule wote walifukuzwa Wankabune, na tunaona ya kwamba hii shule haitusaidii, inasaidia watu wa mbali. Ndio maana tunasema aende. Mwaka wa 2019 na 2020 na 2021 hii shule ilikuwa na impact sana kwa community juu tulikuwa na wanafunzi wengi, nyumba hazikuwa zinatosha. Saa hizi nyumba hakuna watu, nyumba hakuna wanafunzi, hata walimu sijui kama walipelekwa mahali kwingine juu hata walimu walikuwa wanatukondishia nyumba hatuna.
Kuna riu akari ba nkuruki bariuga kagitene gaka amwe na kwithirwa barombete ethirwa akieberua we atithirite akiuma cukuru iu.
Na tuwakatai na tumchukii huyu mama. Mara ya kwanza hata wanafunzi wenyewe walidemonstrate kwa uongozi mbaya wake, na sisi hatukuingilia kama wanakijiji, kwa maana tulitaka kumpea time, lakini the more tumempea time anaendelea kutugandamiza sisi wanakijiji wa hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali ile ile barua mlimsummon naye siku ya kwanza asamoniwe tena na arudishwe, na kwa maana ametutishia akatuambia asije ako na godfather huko juu. Tunataka sasa hata kama ni president wetu tushughulikie hii maneno, kwa maana pia umetembea hii shule, umetupea resources ya kutosha, ndiposa tuweze kupokea wanafunzi Kenya yote, kwa maana tunajua hii shule inapeana the best candidate, the best performers, na tutashukuru sana mheshimiwa wetu.
Nkiripotera Nyambene TV kuma gicigo bunge kia North Imenti, mbitawa Mwenda Kinoti.
Bwega Mwenda Kinoti uyu nura aremere ubici.